Leo nitaenda kudiscuss product zote za Sony, especially kwenye kamera, na nitakwambia kila kamera ina matumizi gani. So kama ni mtu ambaye unaenda kuangalia ni kamera gani ya kununua ya Sony, nadhani hii video ni special kwa ajili yako. So leo nitaenda kudiscuss kila kamera, kila product ya Sony ambao wametoa, ili usichanganyikiwe na majina. Kuna Alpha, kuna RX, I don't know, kuna FX, kuna majina kibao ya kamera za Sony zimetoka. So ili usichanganyikiwe, twende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Okay, so na kwa kuanza, Sony ina kamera nyingi sana na miaka mingi imekuwa ikitoa kamera. Nadhani the more teknolojia inavyozidi kwenda, Sony wamekuwa ni watu wanatoa kamera nyingi, na kuna kamera ambazo kwa sasa hivi miaka 2025 na kuendelea, ni kamera ambazo nyingine zishatoka kwenye market. Kwa mfano tukiongelea kamera kama zile Handycam. Handycam ni vikamera fulani vidogo vinashikwa mkononi, vinashutiwa, vile vingi vimeshatoka ambavyo vilikuwa viko most famous. Then kulikuwa kuna kamera za Cybershot. Cybershot zilikuwa ni kamera digital, zile digital vinaitwa Cybershot ambavyo vilikuwa viko famous. Kulikuwa kuna kwenye Cybershot sasa pale zikaja zikatoka brand kama RX series. Sasa hapo ndo tunaanza kuchambua. So new series ambazo mpaka sasa bado zipo ni RX series. Kwa mfano, so RX series ni zilikuwa zina kamera nyingi. Kulikuwa kuna RX 100 Mark 7, kulikuwa kuna RX 100 Mark 3, lakini hizi ni ambazo nyingi zimeshatoka kwenye market. So hizi ni zile digital camera ambazo za Cybershot ambazo zilikuwepo, lakini most famous ni hizi RX. So Cybershot ilikuwa na vidigital vingi, lakini kuna digital moja ilikuwa na body kubwa kuliko wenzake ambayo ilikuwa inaitwa RX Mark 4. So RX Mark 4 ilikuwa ni digital ambayo ni kubwa kidogo, ndio digital ya kwanza kuiona ambayo ina zoom lens ya mpaka milimita 600. Ilikuwa ina uwezo mkubwa sana. Then ilikuwa na uwezo wa 4K, inafika 4K, ina shoot vizuri na inapiga picha kali sana. So RX Mark 4, RX 10 Mark 4, RX 10 Mark 4 ni bonge moja la kamera ambazo zilikuwepo katika series za, na nadhani mpaka sasa hivi zipo. So hizi ni zile kamera za zamani zamani RX series ambazo kwa mpaka sasa hivi sioni wakizi update, lakini still zingine wanaziproduce. Then kuna RX 100 Mark 5, hii ni yenyewe ina uwezo pia wa 4K, lakini hichi sasa ndio kile kidigito kabisa kimekuwa ni kidogo. Then hizi ni kamera ambazo hauwezi kubadilisha lens, maana nyingi zinakuwa ni zina lens yake zishatengenezwa. Okay, tuachane na RX series maana nyingi hizi bado ni kamera za kizamani bado hazijaja. Tunaendelea mbele kadri teknolojia inavyozidi kwenda, lakini ni vizuri nimekuelezea ili usije kukutana nazo ukazidi kuchanganyikiwa, ili uweze kujua pia pamoja na matumizi yake. Kama ni mtu wa kujifunza kamera, nadhani hizi ni zile kamera zinazofaa mabigina, watu wanaotaka kujifunza kuelewa jinsi ya kutumia ISO, jinsi ya kupiga picha, jinsi ya kushoot video. Hawana matumizi mengi ya kufanya exchangeable lens, kwa sababu hizi lens nyingi zinaanzia 24 mpaka 200 kwa mfano kwa RX7. Then RX Mark 4 inaanzia 24 mpaka 600 mm. About RX 100 Mark 7 and RX 100 Mark 4, hizo ndo kamera ambazo tunasema zenyewe bado zipo kwenye market na yani naona kama ndo kamera ambazo zinafanya bado vizuri. Then zote zina uwezo wa 4K, zina uwezo wa kuzoom na kuona picha ya mbali na kuona picha ya karibu. Kwa mfano RX 100 Mark 7 yenyewe ni 24 mpaka 200 mm. Then ya RX 10 Mark 4 yenyewe ina uwezo wa kufika mpaka milimita 600, then inaanzia milimita 24 mpaka milimita 600. Ni lens nzuri. Then zina 4K, zote zina 4K mpaka frame 30. Nadhani ni kwa Sony ni kamera ambazo ni nzuri kwa mtu ambaye ni beginner. Anyway, so hiyo ni all about RX series. Okay, so na kuhusiana na bei, RX ya 100 Mark 7 yenyewe ni dola 1300 na RX 10 Mark 4 hii ni dola 1700 kwa price za mwaka 2017 mpaka 2019. Still najua ni updated camera kwa nchi zetu, bado miaka hiyo tunaita kitu ni new model. So nadhani prices ziko poa, dola 1300 nadhani Kibongobongo ni hela nyingi kidogo. Okay, so another series ya Sony ni Sony zinaitwa ZV series. So ZV series hizi ni small cameras, tunaziita ni vikamera vidogo, vidigital, lakini vingi vimekuwa vimetarget vloggers. Vloggers ni watu wanaofanya, wanatembea, wanaongea, travel, wanashoot. So vimetarget kwa watu wanaofanya YouTube, watu wanaofanya content. So badala ya kutumia simu unaweza ukatumia hivyo vikamera, maana viko vina feature ambazo ziko updated. Most common feature ya ZV series ni microphone iliyopo kwa juu, ambayo wengine wamepewa na filter vile vya microphone wanaviweka kwa kama inakuwa kama ni kamera fulani hivi kimeota vinywele kwa juu. So hizo ndo nyingi zinaitwa ZV series. So most popular feature yake ni microphone ambayo iko inbuilt microphone. So lakini unaweza pia ukaichomeka microphone hii ikakaa. So hizo ndo ZV series ziko. Most common ni ZV1, Mark, ZV1 Mark 2 and ZV1F. So hizi nyingi ziko kwa ajili ya kufanya vlogging, watu wa vlogging wale, ma YouTuber, watu wa kutravel, wa kufanyaje. Hizi ndo kamera nyingi zinakuwa kwa ajili yao. Kwa mfano kuna ZV1 na ZV1, kuna ZVE, then kuna ZV1F, ziko nyingi. So hizi ZV series zote zinaanza na neno ZV, hizi nyingi zimetengenezwa kwa ajili ya vloggers, lakini pia zimekuja nyingi ku replace zile series za nyuma. Kwa mfano ukiongelea ZV1, hizi imekuja kumreplace yule wa nyuma ambaye alikuwa ni RX 100. So feature nyingi za ZV1 zimemtoa yule RX 100 na zimekuwa kama the same, lakini imekuwa updated. Pamoja ya feature yake iliyokuwa updated ni hiyo ya microphone iliyotengenezwa ndani ya kamera, then yenye uwezo mkubwa. Then kingine ni background blur. Imekuwa na feature moja ambayo inaitwa background blur. Yaani unaweza ukawa una shoot then unafanya background, una edit pale pale kwenye I mean kwenye kamera, unaongeza rangi, unafanya background iwe blur. So hiyo feature ya background kuweka blur ni feature ambayo imevutia content creators wengi kuweza kununua ZV series kwa ajili ya kufanya hiyo vlogging. Then another feature kwamba hizi hazina viewfinder, ni vidigital camera vidogo, huwezi kuchungulia, hazina ile viewfinder, so ni vikamera vidogo. Then feature nyingine ni kwa sababu ni vidigital hivi, huwezi kubadilisha lens, so vinakuwa ni vile vina lens yake pale pale. So hiyo ndo vinaitwa ZV series. So main target ni hawa vloggers ama beginner, watu wanaotaka kujifunza mambo ya video, mambo ya picha, wanaotaka kujifunza, hiyo ndo target ya hizi kamera. So, na mwaka 2023 Sony waka announce new ZV series ambayo ilikuwa ni ZV-1 Mark II, ambapo ilikuwa ni kamera nzuri sana ambayo ilikuwa ina feature kama waliongezea AI autofocus, ambazo Sony wamekuwa ni watu sana wazuri kwenye mambo ya autofocus. Then wakaongezea hizi AI autofocus ambazo zinaweza kufanya ikatambua kitu na ikafanya focus. Then kingine wameongeza cinematic vlog ambayo yenyewe inakusaidia uweze kufanya issue za color grading na kupata high dynamic range ya picha yako. Then kingine feature ambayo ni nzuri ni walivyoweka zile button, yani is more beginner friendly, wanasema, yani zile button zilivyokaa ni unaweza kupress button ya kurekodi, kuongeza, yani kama vile unatumia simu, unagusa kwenye kioo unaongeza mwanga, unafanyaje, yani imekuwa ni simple sana kutumia, kuweza kwa kila mtu yote anaweza kaitumia ile kamera kwa urahisi sana, haina complex buttons kama zilivyo kamera zingine. So mwaka 2023 wali announce hiyo kamera ambayo ilikuwa ni inafika kwenye dola 950. Naona wamezidi kuvunja bei. Ni kamera ambayo ilikuwa ya bei rahisi sana mwaka 2023 tu, ni juzi hapo wame announce. So ambayo ilikuwa na dola 950, hata haijafika dola 1000. So nadhani hii kamera pia ilifanya watu wengi waweze kukimbilia, watu wa vloggers, watu wa nini wakaanza kuzikimbilia kwa ajili ya kufanya vlogging. So features zake ndo zile zile, lakini wamezidi kuupdate vitu kama hizo, kuongeza vlog. Okay, so sasa hivi tunaenda kwa very common brand ya Sony ambayo ni very common, watu wengi ndio wanaijua. Tanzania ni sehemu ambapo ndo kamera nyingi zilizojaa TZ nadhani ziko hapa, so tu Tanzania, East Africa kwa ujumla, ambapo ni Alpha. So series ya Sony ya Alpha, hii ni series ambayo iko very, I can say very popular, kwa sababu katika series hii ni Sony wamekuwa wameweza kutengeneza kamera yenye uwezo au tunasema feature tatu ambazo ni very common. Feature ya kwanza ni uwezo kubadilisha lenzi, kufanya lenzi exchange. Then ya pili ni uwezo wa kufanya Zina uwezo wa kufanya pictures pamoja na video. So nadhani hizo ndo features zake ambazo ni very common kwa kamera nyingi. Then kuna ya tatu ambayo ni viewfinder. Alpha nyingi zina viewfinder, zingine hazina. Anyway, ni hizo feature tatu tu tuseme, video, picha pamoja na uwezo wa ku exchange lens, exchangeable lens. Hizo ndo common kwa kamera za Alpha, sio kama hizi zilizotoka tunaziita ZV, ZV. Hizi ni kamera ndogo ndogo. So kwa Alpha nyingi zina uwezo huo, zina uwezo wa kufanya lens exchange, lakini pia ni kamera ambazo ziko capable kwenye uwezo wa video na uwezo wa picha, japo kuna ambazo zimezidi uwezo wa video na kwenye uwezo wa picha. Kwenye Alpha series kuna series ambayo tunasema ni A6000, A6000 series ambayo inaweza ikawa kwa mfano hizi nyingi A6000 series, hizi zinakuwa zina namba nyingi. Alpha yenye namba nyingi 6000 nyingi zinakuwa ni crop sensor, tunaziita APS-C crop sensor. So A6000 nyingi ni crop sensor. Hizi ni hybrid camera kwa ajili ya kufanya beginner, hizi ziko katikati ya beginner na professional, so watu wote wanaweza wakazitumia hizi kamera. So hizi ni zile kamera ambazo kwanza zishakuwa zimezidi body limezidi kukua, kwa hiyo limekuwa ni kamera ambazo zina sensor kubwa kidogo compare na hizi zilizotoka hizi ndogo ndogo. So kuwa na sensor kubwa tayari mshafanya uwezo wa dynamic range kuwa mkubwa, kuweza kupata picha nzuri, kuweza kupata rangi nzuri. Lakini pia ni ninavyoziona mimi hizi Alpha kwa muonekano wangu, lakini japokuwa cinema kamera nyingine pia zina viewfinder, lakini hizi Alpha F6 series hizi naona nyingi zimetengenezwa kwa ajili ya video, then kwa ajili sio ya, ukiviona vibodi vyake vilivyo vidogo, nadhani pia hivi vikamera vimetengenezwa kwa ajili pia ya vloggers, ni zimekuwa tu updated kwa ajili ya vlogger, kwa sababu huwezi ukaniambia kikamera kidogo cha series ya F6 hizi Alpha F6 series hizi kinaweza kafungiwa lens labda 70-200, ambapo tunajua ni lens nzito sana. So kuna probability kubwa unaweza kufanya damage ya kamera yako kutokana na series iliyokuwepo, I mean mzigo wa lens uliokuwepo ni mkubwa kuliko body ya kamera. Nadhani mimi kwa muonekano wangu ndio hivyo. So ni vikamera ambavyo vingi vinahitaji tu ufungie lens ya kawaida, inaitwa E-mount lens zake zile za kawaida tu, hazitaki lens kubwa. Kwa hiyo ni za vloggers, ni vikamera vya video, lakini especially kwa watu wa vloggers, watu wa YouTube, watu wa nini. Kuna Alpha F6 100, hichi ni kikamera ambacho kinaweza kufika 4K, lakini unaweza pia ukafanya uka exchange lens ambazo lenzi zake common ni kuna 18 kwa 135, hizi ni lenzi ambazo common za hizi. Then kuna Alpha F6 600, hii pia inaweza kufika 4K, lakini pia ni APS-C na megapixel 24.2, megapixel nyingi tu. Then frame rate zake, I mean, frame per second unaweza ukapiga picha ndani ya sekunde moja picha 11, sio mbaya. So hivi ni vikamera ambayo ni mimi naviona viko kwa ajili ya vloggers, vimekuwa tu updated kwa ajili ya vloggers. Then nyingine ni Alpha F6 400. Then hizi nadhani F6 400 na F6 600 ni vikamera ambao kweli ukiviona vilivyokaa unakubali kabisa ni vikamera vya vloggers, maana kioo kina uwezo wa kuflip kwenda juu, mtu unaweza ukajiangalia kama unafanya YouTube unafanya nini, unaweza ukajiona. So ile imetengenezwa kwa mazingira ya kufanya selfie, kwa sababu kioo kinakuja kwa juu, unaweza kujiona upande wa pili. Then exchangeable lens, kwa sababu hii F6 400 na F6 600 naona ni kamera ambazo kweli hizi kamera ndogo hizi wamezitengeneza kwa ajili ya vloggers. Then kamera ambayo wengi wanairecommend ni F6 700, ni kamera Alpha F6 700 ambayo yenyewe ina touch screen, ina autofocus system, then ina color profile, ina color profile kama zile vlog nini, zile color profile za kamera. Then iko vizuri, ina uwezo wa 4K mzuri. Hii ndo kamera ambayo kidogo imekuwa updated kutoka, I mean, ukilinganisha na hizi F6 series zingine, Alpha F6 series nyingine, at least F6 700 ni kamera ambayo kidogo inajielewa kuliko kamera zingine hapa.
Anyway, so kama ni mtu uko kwenye series ya hizi kamera Alpha F6, nadhani kama kuna swali lolote utadondosha hapo. Kama kuna kitu hujakielewa then unaweza kuniambia tukaendelea kudiscuss. Okay, so after Sony kurelease hizi kamera za Alpha, kamera nyingine zinazokuwa zinaendana nayo hapo ni FX series. So kuna Alpha nyingi sijazielezea, lakini nitakuja kuzielezea hapo mbele, don't worry. Lakini naelezea hivi kutokana na muundo wa kamera body zilivyo na update ya kamera zinavyoenda. So kama umenielewa kuanzia mwanzo tulivyoanza, kwa mfano ZV series za Sony kama zimekuwa updated kwenda kwenye Alpha hizi F6 something, maybe F6 600, F6 na 100, F6 na 100, hizo series. So series za F6 hizi za Sony Alpha F6 mia ngapi ni update ya ZV series. Then kwenye update ya Alpha tumeona kuna new series imekuja which is FX series. So kwenye FX series kuna feature nyingi ambazo zimetokana na Alpha 6000 ambazo ni kama zifuatazo. So kwenye FX series nyingi hizi ni cinema cameras, nyingi zimekuja kwa ajili ya kufanya mambo ya cinema, nyingi zimekaa kisinema cinema. FX series asilimia kubwa zote hakuna kamera ambayo imekaa kwa ajili ya pictures, japo zina uwezo wa kutake photo, lakini hatuwezi kuziita kama hizi ni pro kwa ajili ya photo, so ni videos only. Then kuna FX9, kuna FX6, kuna FX3, kuna FX30 na kuna new ambayo imetoka huu mwaka inaitwa FX2. So kwenye series za FX hizo ndo kamera ambazo ni kwa ajili ya video. So hizi zenye mabodi makubwa, kwa mfano FX9 na bodi kubwa na FX6 yana mabodi makubwa, ni makamera ambayo yana umbo la tofauti kutokana kutofautisha na hizi FX zingine. So ili tuweze kwenda sambamba, tuachane na haya mabodi makubwa, tuende tu discuss hizi kamera ndogo ndogo ambazo ni FX3 and FX30. So hizi ni kamera ambazo zimekuwa ziko very professional kwa upande wa cinema, kwa sababu wamekuwa wameupdate. Kwa mfano ukiziangalia ni kamera ambazo zinakuwa zina matobotobo mengi kwa ajili ya kuweza kuzifanya rigging, kuweza kuongeza vitu ili uweze kama unataka ushoot handheld, unataka uongeze matte box, unataka uongeze kioo kikubwa, unataka uongeze mabettery grip manini, kuna feature kibao za cinema unaweza kuziongeza ndani ya hivi kamera. So wamekuwekea bodi ambalo unaweza ukamount ukafunga vitu vingi. So mbali na bodi, lakini ndani kuna uwezo mkubwa sana. Kuna cinema log profile amekuwekea nyingi sana za kuweza kufanya. Then kuna wameongeza sensor imeweza kuwa na uwezo mkubwa. Then kuna internal body stabilization imekuwa imeongezwa. So kama ni mtu ambaye unaangalia kamera kwa ajili ya kufanya video ama cinema, wengi wamekuwa wakizitumia, na tumeona new update ya FX2 ambayo imekuja kuongeza pia feature nyingi za cinema, ambazo na feature nyingi zilikuwa zimeongezeka, ikiwemo moja wapo ni full frame. Kwanza kamera imekuwa na full frame, ina uwezo pia kufanya slow motion kali sana kwenye uwezo wa 4K. Lakini pia tumeona ina LUTs ambayo imekuja na LUTs nyingi ziko ndani. Kwa mfano kuna yeah, tunasema ni LUTs ama look, kuna more than 10 ziko look za kutosha pale unaweza kubadilisha. Then kuna vitu kibao nadhani vimeongezeka kama vile slot za SD card, kuna CF Express wameongeza, kuna 16 bit raw, unaweza kushuti kwenye 16 color bit. Nadhani ni uwezo mkubwa sana. Nyingi kamera tumeona cinema nyingi ndogo ndogo zinaishia kwenye 10 bit, so hii ni 16 bit. Then kuna vificha vingi vimeongezeka kama vile tunasema wanahitaji real time recognition AF, ambao ni uwezo wa kufanya real time. Unajua kuna zingine zinachukua muda kuweza kurecognize. Kwa mfano unaweka hiyo tracking iweze kupata focus vizuri kwenye hizo AI zake ambazo ameweka ili uweze kutambua face, kutambua image, kutambua nini. So in real time na maana iko very sharp, iko very accurate. Wamezidi ku update hizo feature. So hiyo ndo FX2 ambayo ni full frame cinema iliyotoka soon tu, kama mwezi sasa hivi unakaribia. Okay, so hizo ni FX series. So na kwa wale watu wanaopenda kuvunja bei, kwa mfano tukiangalia FX30 pamoja na Alpha F6 700, hizi ni kamera ambazo zinaendana sana kwa features zilizopo ndani pia na body size. Kwa hiyo kwa watu ambao hawana bajeti Instead, badala ya kununua FX30 unaweza ukanunua Alpha F6700. So F6700 ni Alpha ambayo ina the same feature ambazo zipo kwenye FX30, japo FX30 imetoka mwaka 2022, then wakaja wakatoa Alpha F6700 ambayo imetoka mwaka 2023. So ni the same same Alpha FX30, lakini imekuwa kwenye bodi la Alpha F6700. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanapenda kuvunja bei, hawataki kuenda kwenye vitu vipi, unaweza ukaenda ukachukua F6700, ni the same na Alpha FX30. So now tuende kwenye Alpha 7. So Alpha 7 series hii ndo series ambayo ina kamera nyingi sana na nyingi zinakuwa zinachanganya vichwa vya watu. Kwa mfano kuna Alpha 7R, kuna Alpha 7S, kuna Alpha 7C, then kuna Mark 1, Mark 2, Mark 3, Mark 4, mpaka Mark 5 zingine. So ni series ambayo ina kamera nyingi sana na nyingi zinachanganya watu. So bila kupoteza muda, let's go tuziangalie. Kwenye Sony Alpha 7 zipo zenye R, zenye S. So kwa kwanza haraka haraka tuanze na hizi ambazo ni Sony Alpha 7 Plain. Then kuna Alpha 7 Plain, kuna Alpha 7 Mark 1, Mark 3, Mark 4. So hizi ni kamera ambazo zimekuwa updated kwenye issue ya sensor. Nyingi zinakuwa zina full frame sensor ambapo zinakuwa zimeongeza uwezo wa kufanya video nzuri pamoja na picha kali. Tumeziona Alpha 7 nyingi zinafanya picha nzuri, video kali sana. Zimekuwa ni updated features za Alpha 6000 ambazo nyingi zilikuwa ni nyingi ni crop sensor. Hata FX series nyingi zilikuwa ni crop sensor. Tofauti ni hii moja iliyokuja kutoka juzi ambayo imekuja kuwa ni FX2 ambayo ni full frame sensor. Therefore Alpha 7 plain ambazo ni Mark 1, Mark 2 na Mark 3, hizi nyingi zina, kwa mfano tukichukua Mark 3 na Mark 4, hizi ni Alpha 7 ambazo zina uwezo mkubwa sana. Kwanza ni full frame, then zina uwezo mkubwa wa kushoot video nyingi. Hizi zinafika 4K. Tukisema Mark 3 na Mark 4 zote zinafika 4K, ambapo Mark 3 ina 4K ya frame 30, Mark 4 ina 4K ya frame 60, lakini color bit yao ni 8 bit, lakini kwenye Alpha 7 Mark 4 ina color bit ya 10 bit. Then zina uwezo kwenye features zingine zilizoongezeka. Kwa mfano Mark 3 ina uwezo wa kufanya kioo kinajitilt tu, lakini kwenye Mark 4, Alpha 7 Mark 4 ina uwezo wa kusogeza kioo kinaenda mpaka kinaenda kwa pembeni. Kwa hiyo kuna vificha vidogo vidogo kama vimeongezeka. Then kuna touch screen, vlog profile zipo. So ni kamera ambazo ni nzuri sana. Therefore hii kwa mfano tukisema Alpha 7 Mark 3 ni kamera ambayo ilitoka mwaka 2018, lakini Alpha 7 Mark 4 ni kamera ambayo imetoka mwaka 2021. So nadhani Alpha 7 Mark 4 still bado ipo kwenye market, ni kamera ambayo bado ipo kwenye teknolojia, sio kamera mbaya sana ya kutumia, ni kamera kali sana. Okay, so kwenye megapixel Alpha 7 Mark 3 na megapixel 24, then Alpha 7 Mark 4 ina megapixel 33 na ina uwezo mzuri sana wa video. Nadhani hii ni kamera ambayo imependelewa pande zote kwenye picha na kwenye video. So hizi ni kamera ambazo unaweza zikafanya kazi zote. Kunapoongelea Alpha 7 nyingi ni kamera zinazoweza zikafanya picha pamoja na video, lakini unaangalia sasa kwenye upande wa video unaangalia 4K, hizo color bits kama ni 10 bit, 16 bit, unaangalia vitu kama hivyo ili uweze kujua hii kamera yangu ina uwezo mkubwa sana kwenye video ama ina uwezo mkubwa kwenye picha. Kwenye picha tutakuwa tunaangalia megapixel, kwenye video tunaangalia resolution. Okay, so mara baada ya kuona Alpha 7 Mark 1, Mark 2, Mark 3 and Mark 4, so tunaenda kwenye Alpha zenye 7, then kuna later ambapo kuna Alpha 7R, kuna Alpha 7C na kuna Alpha 7S. So tukianza na Alpha 7R, hizi ni zimewekwa neno R ili kumaanisha resolution. So hizi ni more of photos camera kwa sababu zina R, zina resolution. Tunapoongelea resolution tunaongelea pictures nyingi zina megapixel kubwa. Kwa hiyo Alpha 7R nyingi zinazotengenezwa ni kwa ajili ya kufanya photography, japo pia nyingi zina uwezo wa video, lakini asilimia kubwa wamezitengeneza kwa ajili ya photography. So na kwa kuanza, kwa mfano tunaanza na kwa mfano Alpha 7 R3 ina uwezo wa megapixel 42, wakati Alpha 7 R Mark 4 Mark 5, I mean R7 R5 ina uwezo wa 61 megapixel. Hii ni megapixel nyingi sana. Sidhani kama kuna kamera nyingine ya Sony ina megapixel nyingi kama hizi 61 megapixel. So Alpha 7 R5 ina megapixel 61, then Alpha 7 R3 ina megapixel 42. Alpha 7R Mark 5 hii ni kamera yenye uwezo mkubwa sana kwenye upande wa video. Kwa mfano inafika mpaka 8K, ina uwezo wa kufika 8K, lakini pia ina megapixel 21. Hii ni kamera yenye uwezo mkubwa sana. Alpha 7R Mark 5 ni kamera yenye uwezo mkubwa sana kwenye upande wa picha na kwenye upande wa video, kwa sababu ina uwezo wa kufika 8K kwenye video, then kwenye picha ina megapixel 61. Yani inamaanisha kwenye picha unapata information nyingi sana, pixel za kutosha zipo kwenye picha yako. Then 10 bits za color, then ina hii 8K inafika kwenye frame 24. So nadhani kama 8K imefika kwenye frame 24, inamaanisha labda 6K inaweza ikawa frame 30, frame 60. Then ukija 4K ya kawaida ndio unaweza kafika mpaka 120 huko slow motion ya maana kwenye 4K. So ni kamera nzuri sana hii Alpha 7R Mark 5. So now tunaenda kwa Alpha 7S. So Alpha 7S, neno S limesimama kwa ajili ya sensor. So wanamaanisha sensor. Sensor ni uwezo wa kuona, jicho la kamera la uwezo wa kuona vipi. So R7S series nyingi zimetengenezwa kwa ajili ya videos tu, kwa sababu sensor ina uwezo wa kuona kwenye uwezo wa wamekuwa wamepromote sana upande wa video, maana wameipunja megapixel. So unapokuwa umeipunja megapixel unaongeza uwezo mkubwa sana wa kamera kuweza kuona kwenye upande wa video. Kwa hiyo hii ni kamera ambayo imekuwa ina uwezo wa kufanya videos hata kwenye condition za low light. Kama sehemu kuna hamna mwanga wa kutosha, basi Alpha 7S nyingi zina uwezo wa kuperform vizuri kabisa. So nyingi zina megapixel 12. Kwa mfano Alpha 7S S2 ina megapixel 12, lakini ina shoot video kali sana. Hata Alpha 7 S3 the same, ni kamera ambayo ni very expensive, lakini megapixel zake ziko chini, lakini ina uwezo mkubwa sana kushoot kwenye maeneo ya low light. So hizi kamera za Alpha 7S S zimestand kwa neno sensor. So megapixel 12 still una uwezo wa kupiga picha, japo wanakurecommend hiyo picha unayopiga usiwe na tabia ya kuzoom ama usicrop, kwa sababu itakuwa ishapoteza information. So watu wengi wanapiga picha na Alpha 7S, lakini hawazirecommend kwa ajili ya kushoot, kwa ajili ya kuzoom ama kufanya larger format printing, japo megapixel 12 still ni megapixel nyingi. Then katika kamera zote tulizoangalia, kamera zenye uwezo wa low light hapo mpaka sasa hivi ziko tatu, ambao ni Alpha 7S, ambapo pia kuna ZVE, ambapo ZVE1 ina uwezo mkubwa sana, kamera iliyotoka ZV-E1 ina uwezo mkubwa sana kwenye low light, ambapo ni kamera iliyotoka 2023. Ina uwezo mkubwa sana kwenye mambo ya low light compare na Alpha 7S. Kwa mfano tukisema Alpha 7S3 ni kamera ambayo inauzwa bei ghali sana, dola 3500, so mbaya. Lakini tukisema ZV-E1 ni kamera inauzwa dola 2200, so wameachana kama dola 1000 nzima. Lakini ZV-E1 tunaona wengi wanatumia kama vloggers, lakini ni vikamera ambavyo vina uwezo sana mkubwa kwenye low light. Then kuna FX3. FX3 pia ni kamera yenye uwezo mzuri sana kwenye mambo ya low light. So hizi kamera tatu zote zina uwezo mzuri sana kwenye issue ya sensor. Wamekuwa improved sana kwenye sensor, kwenye kufanya low light, uwezo kushoot sehemu ambazo zina darkness vizuri sana. So hizi kamera tatu unaweza kuangalia. So kama huna bajeti ya kwenda kwenye FX3, unaweza ukaamua ununue Alpha 7S3. Then kama huna hela kununua Alpha 7S3, is better ukaenda kwenye ZV-E1. So hiyo pia ina uwezo mkubwa sana kwenye issue za low light. So utaangalia wewe bajeti yako na ni kitu gani unakitaka. Okay, so leta nyingine tuliobakiza ni Alpha 7C. So Alpha 7C, neno C limesimama kwa ajili ya neno compact. So hizi ni kamera ambazo zimedesigniwa kwa, unasema body lake ni very simple kwa sababu ina slot moja tu ya kadi. Then ni kamera zenye uwezo mzuri tu, lakini zinafika 4K. Kwa mfano A7C Mark II ni kamera ya mwaka 2023, ambao ni dola 2200. Ina uwezo wa kukupa megapixel 33, then inakupa 4K ya frame 60, lakini iko cropped kidogo, then ina autofocus nzuri. Hii ni kamera ambayo A7C, Alpha 7C Mark II. Okay, so Alpha 7C Mark II ni kamera mwaka 2023 ambao walirelease pia na Alpha 7 CR. So hii ni kamera ambayo kwa mfano Alpha 7C Mark II ina megapixel 33 lakini inaweza kufika 4K. Then Alpha 7CR ina megapixel 61 ambayo inafika 4K ya frame 60. So ukiangalia ni kama kamera ambazo ziko sawa, lakini ina uwezo wa latest. Alpha 7C Mark II ni autofocus yake pia iko latest, ina AI ambayo ni wana recognize. Then kuna ukiziangalia reality ni kama kamera ambazo zinaendana. Kwa mfano alternative model ya Alpha 7 III ni A7C plane, then alternative model ya Alpha 7 Mark IV ni Alpha 7C Mark II, then alternative model ya Alpha 7 R4, Alpha 7 R5 ni A7CR. So kama hauna budget ya kwenda kwenye R, unaweza ukastick na Alpha 7C kwa sababu Alpha 7C hizi compact camera ni ziko venyewe very cheap compare na hizi Alpha 7R cameras ambazo ni very expensive. So moja kati ya series ambazo zimebakia ni Alpha 7 1 and Alpha 7 9. So A1 and A9. So hizi ni kamera ambazo nyingi, tukianza na A9, Alpha 7 9, hii ni kamera ambazo zimebarikiwa sehemu ya kucapture kwa speed ya kucapture image. Kwa hiyo kwenye labda Olympic, kwenye vitu vinakimbia, ndege zinakimbia, mashindano, vile vitu vinaweza kucapture speed. So kucapture zile FPS, frame per second ya picha kucapture, hiyo ndio feature yake kubwa ya hizi kamera, japo zina feature nyingi nzuri na kubwa sana, lakini Alpha 9 nyingi zina uwezo. Kwa mfano Alpha 9 Mark II ina uwezo wa kupiga frame per second 20, ambapo Alpha 9 Mark 3 ina uwezo wa kupata picha 120 frame per second. Ndani ya sekunde moja unaweza ukapiga picha 120. Yani inamaanisha ukitaka kubonyeza tu pap imeshapiga. Yani ina uwezo mkubwa sana. Hii ndio moja kati ya kamera ambayo inasifika sana. Alpha 7 Mark 3 ina uwezo mkubwa sana wa kucapture picha kwenye spidi kali sana. So Alpha 9 Mark 3 ndio kamera ambayo imevunja rekodi, inaitwa Global Shutter kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kufanya kucapture image katika spidi kali sana, ndani ya sekunde moja kupata picha 120. So ni kamera ambayo wameua hapo, so sidhani kama kuna watu wanawakutia tena. Therefore tunaenda kamera ya mwisho A1. So A1 hii ni kamera ambayo sidhani kama kuna kamera zote za Sony zinazofikia feature za A1. So hii ndo namba moja, numeri uno wanaita. Hii A1 ni kamera ambayo wameipa feature nyingi za kibabe sana, na ndo kamera ambayo ipo yenyewe, sijaona kama zimetoka series zingine mpaka sasa hivi. So feature za Alpha 7 1 kwanza ni ina megapixel 51, then ina uwezo wa kufanya, hii ndo kamera namba moja yenye uwezo wa kushuti kupiga picha 240 ndani ya sekunde moja. Nadhani imeshaifunika hadi Alpha 9 kule. So hii ni ina uwezo mkubwa sana na ndo kamera namba moja. So world first camera ya kupiga picha namba nyingi ni Alpha 7, Alpha 1. So Alpha 7, I mean Alpha 1. So ina feature nyingi sana ambazo ni za kipekee sana, kama vile ina uwezo wa kupiga picha in a silent mode, inapiga picha bila kusikia chochote. Sio kama kamera zingine ukipiga picha zinapiga makelele sio kacha kacha, no, ina uwezo wa kupiga picha nzuri ndani ya silent mode. Then ina features zingine zote, uwezo wa AI, uwezo wa kushuti 8K, anti distortion, kwamba una uwezo wa kutingisha na picha ikapigwa ikiwa iko vizuri, hata kama kwenye shaking unakimbia, si unafanyaje, inaweza kushuti picha hata kama kwenye mitingisiko kwenye nini bila kuwa na effect yoyote. Nadhani hata baadhi ya hizi feature tumeziona kwenye FX2 mpya iliyotoka. So that's all about Alpha 1. So hii ni feature kamera namba moja ambayo ina feature nyingi za kipekee sana.
So kwa kusummarize, ukiona RX camera tunasema hizi ni zile digital ambazo haziwezi kubadilisha lenzi. Unapoona umeona Sony camera RX, then kuna Sony Alpha F6 na kuendelea, F6 100, F6 400, F6 700. Hizi tunasema ni kamera za crop sensor ambazo zenyewe ziko updated kidogo, sio kama digital. Ni crop sensor ambazo zenyewe zina uwezo kidogo wa kushuti video. So lakini pia zinapiga picha. So ni kamera ambazo ni updated kidogo, ambazo ziko hapo katikati ya kutoka kwenye digital kuja kwenye kamera. So hizo ndo zinaitwa Alpha F6. Then unapokuja kwenye Alpha 7, Alpha 7 nyingi hizi ni full frame lens. Hizi ni full frame camera. So kwa kusema hivyo namaanisha hizi Alpha F6, Alpha F6, hizi series za Alpha F6, Alpha F6 100, F6 100 ngapi, hizi nyingi ni crop sensor. Then Alpha 7 nyingi ni full frame ambazo tunaziona hizi, yani kwa common ukiziona Alpha 7, Alpha 7 si mangapi, hizi nyingi zinakuwa ni full frame. Then ukiona Alpha 9 ama Alpha 1, hizi ni zile tunaziita top of the top. Hizi ni zile kamera za juu kabisa zenye uwezo mkubwa kabisa. Unapokuwa umeona Alpha 1 ama Alpha 9, jua ni kamera zilizopendelewa kabisa, zina features zimependelewa. Then unapokuwa umeona Alpha yoyote inayoanza na neno FX, F30, FX3, FS ngapi, jua hizo ni Alpha, ni kamera, I mean ukiona Sony yoyote yenye FX, jua hiyo ni kamera ya video kwa ajili ya cinema line. So kamera zenye uwezo wa kufanya cinematic videos ziweze kuonekana kisinema cinema, hizi ndo zinajiita FX kwenye upande wa Sony. Then unavyoona ZV au unasema ZV, hizi ni kwa ajili ya watu wa kufanya vlogging, watu wanaongea, wanafanya, wanatembea, wanafanya nini, vlogger, YouTube nini, YouTubers, hizi ndo kamera zao. Ama ni budget kwa ajili ya watu wenye hela ndogo ambao wanafanya tu vitu vidogo vidogo kama kujishoot. Then user friendly yake ni kamera ambazo ziko ndogo tu kwa ajili ya kufanya matumizi madogo madogo. Anyway, so kuna kamera ambazo tumeziacha kama vile NX, yani makamkoda makubwa. Then kuna zile handheld, hizi ni zile kamera ndogo za video. So tumeacha ile makamera makubwa, kuna NX, then kuna FX kubwa zile FX9 pamoja na FX6. Tumeziacha hizi kamera kwa sababu tutakuja kuwa na segment ya kuziongelea hizi kamera kubwa za Sony kivyake. So kuna hayo makamera makubwa tumeacha, mengi yanatumika ku stream live kama kuna Sony NX 200, NX 100, NX 100, then ziko nyingi hapo. Kuna FX9, FX6, tumeziacha hizo kamera.